Viongozi. Naam, yeye kazama sana kwenye kuwatii viongozi wa dini, lakini dini yetu ya Kiislamu hata viongozi wa serikali nao pia tunatakiwa tutii mamlaka. Ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, na wenye mamlaka juu yenu. Viongozi wa serikali, awe ni rais, awe ni mbunge, awe ni mwenyekiti wa mtaa, akiwa ametoa maelekezo kwamba tusifanye jambo fulani au tufanye jambo fulani, tuna wajibu wa kutii. Na leo kuna watu wana maneno maneno mengi, wanasema mashehe, ukizungumzia kitu amani, kuna baadhi ya binadamu wasiokuwa na akili zilizotimia wanasema mashehe wamenunuliwa, mashehe wanapewa bahasha, ndio maana wao hawataki kiruke katika nchi. Ndugu zangu, kama si amani ambayo ipo katika nchi yetu hii ya Tanzania, tusingekusanyika muda huu mahala hapa tukaambiana maneno ya Allah tabaraka wa taala pamoja na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna umuhimu mkubwa kutii viongozi wa dini yetu ya Kiislamu, wakisema tuyafuate yale ambayo wanatuambia na yale ambayo wanatukataza tukatazike kwayo. Na hivyo hivyo viongozi wa serikali, rais anapotoa tamko, amiri jeshi mkuu akitoa tamko kwamba tusifanyeni hivi jamani, tuna wajibu wa kufanyaje? Wa kutii. Tunakaribisha maswali, lakini kabla ya kukaribisha maswali nipeleke maiki hii kwa Sheikh Al-Hidri Sembe ili aongeze nyama kwenye swali la Sheikh Hussein lililoulizwa, aongeze nyama, alafu tutafungua uwanja wa maswali kuhusiana na mada hii ya utiifu wa viongozi. Je, tunatakiwa tuwatii katika lipi? Sawa na mwenyewe Sheikh Kaladavua, tuwatii katika yale ambayo yanamridhia Allah tabaraka wa taala, si ndio? Ikiwa Sheikh anatoa amri kwa raia wake, waumini wake, kwamba jambo ambalo Allah kalikataza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hafai kiongozi huyo kutiiwa katika hilo. Sheikh Hidri, karibu ongeze nyama katika swali la ambalo limeulizwa ndugu yetu Sheikh Hussein Lema.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina wa ba'd. Kuhusiana na swali la khudh min amwalihim sadaqatan, aya ni kweli ilikuwa ikimwelekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba tufuatilie kidogo,
Yenyewe
tunaomba tufuatilie kidogo jamani,
tusikize.
yasije yakatupata yale yaliyokuweko zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatutoisoma aya ili isije ikawa kana kwamba tumewaelekeza watu. Ni kwamba maneno ya dini walikuwa wakiambizana wale jamaa, yatapozungumzwa maneno ya dini, nyinyi nendeni pale mkapige zogo. Aya ilikuwa inamhusu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya ikahamia kwa wale waliokuwa wanawasimamia Waislamu, kama ilivyosoma hapa Hasan, alulama warathatul anbiya, wasomi wa dini ndio wanaowarithi mitume, wanawarithi katika kila kitu. Abubakar Siddiq alipotawala, lilitokeza kundi wakajimega kwamba wao hawatotoa zaka. Katika maswahaba ambao ni walaini, hakuna mlaini kuliko Abubakar. Aliamua Abubakar kusimamisha vita Dhidi yao. Aliyewahi kusoma habari hizo bila shaka anazo, na yule ambaye hajazisoma bado ajaribu kutafuta, ataelewa kitu gani kilichotokeza. Vita vya mwanzo vilivyotokeza baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni swala la zaka, kuwarejesha wale ambao kwamba walikanusha kutoa zaka. Ama kuhusiana na zama zetu, yawezekana mtu akaona kwamba Abubakar Siddiq yeye alikuwa mtawala wa zama hizo, lakini leo mtawala Muislamu hayupo anayesimamia mambo ya jamii kidini. Uhalisia swala la zaka sio hiari, ni nguzo ya dini. Ukijizuia kutoa tu unajiuzia mbuzi kwenye kiroba, sababu ni nguzo ya dini, sio hiari, kama ilivyokuwa sio hiari kwa nguzo nyinginezo. Kwa hiyo mtu asije akajipumbaza akafikiri kwamba hahusiki, ama kulinganisha zaka na kodi. Hivi ni vitu viwili mbali, haviwezi kulingana, ila kwa mwenye shubha anataka upenyo, sababu hukumu za kulipa kodi zipo tofauti na hukumu za zaka. Hata katika utawala wa Kiislamu zaka ipo kando na kodi kando, ni vitu viwili tofauti, haiwezi ikalinganishwa kabisa mambo mawili haya, sababu ina hukumu zake na nguzo zake. Na mtu asije akafikiria kwamba kwa kuwa analipa kodi yeye zaka imetoka, anajiuzia mbuzi kwenye kiroba, au kwa kuwa yeye analipa zaka kodi imetoka. Muda ni mchache, tunafanya tu kuashiria ili kubainisha hilo ambalo kwamba ni tata kwa watu. Wapo baadhi ya watu wamesoma nchi za Kiislamu, waliosoma huko au walioishi nchi za Kiislamu, walioishi huko, zaka zinatolewa na kodi zinatolewa. Hizi ni nchi za Kiislamu, itakuwa Tanzania. Sasa tunahama katika hali ya wale ambao kwamba wanakuwa ndani ya nchi iliyokuwa sio ya Kiislamu katika maeneo yao. Mfano wa jumuiya, imeanzishwa jumuiya ya misikiti Kibamba. Nini moja ya malengo ya jumuiya ya misikiti Kibamba? Ni kuwafahamisha watu dini. Na moja ya jukumu la misikiti hii, mimi ninavyoelewa, inabidi lije lidai zaka kwa wakazi wa Kibamba. Atake mtu akutaka ataambiwa zaka. Akisema mimi sitoe, basi watu hawana jela, hawatomlazimisha, lakini keshaambiwa. Na sita hapa. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu